Akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu. Haishi hapo. Mbele anasema, na ndiye atakayeyafanya mapenzi yangu yote. Wanaonielewa nisaidie kusema amen. Mungu anauheshimu moyo wa toba. Nathani anapomfuata Daudi kumweleza dhambi yake, Daudi hakujitetea. Daudi hakuuliza mashahidi walioona dhambi ile. Daudi hakuuliza Nathani, nani kakwambia? Daudi, maandiko yanaonyesha alipomoka chini akasema, mimi nimemtenda Mungu dhambi. Maana ya toba ni kugeuka, ni kuzitubia dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Wanaonielewa nisaidie kusema amen. Moyo wangu unatamani wana DMS kote Tanzania, wana praise, wana choir, mafundi mitambo, wapiga vyombo, waimbaji binafsi, watu wa kamera, kwa maana ya watu wa media kwa ujumla wake, kila mmoja wetu atamani moyo huu wa kuzitubia dhambi ambazo amezitenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Wanaonielewa nisaidie kusema amina. Watu wa kule juu nisaidie kusema amen. Utaniuliza dhambi ni nini? Dhambi ni uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Kama Mungu amesema usizini, ukizini umetenda dhambi. Kama Mungu amesema usiue, ukiua umetenda dhambi. Nataka niwaambie tunaweza tukawa na taifa zuri sana kama itafika mahali tuwe na aina hii ya mikusanyiko yenye nia ya kutubu na kuacha maovu tunayoyatenda. Kama Mungu amesema usilewe, ukilewa umetenda dhambi. Akisema usiseme uongo, maana yake ukisema uongo umeenda kinyume na sheria yake, maana yake umetenda dhambi. Ugomvi, uchawi, masengenyo na vitu vingine vingi, ukiachana na hivyo ukavitubia kwa maana ya kutovifanya tena, wewe unaingia kwenye qualification, kwenye sifa za mwabudu halisi. Wanaonielewa nisaidie kusema amen. Isaya 59 mstari wa kwanza Biblia inasema, Isaya 59 mstari wa kwanza Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Unagundua kumbe ili tuwe salama tunahitaji kutubu. Tukitubu, mkono wa Bwana unaokoa, sikio la Bwana linasikia. Watu wanaonielewa nisaidie kusema amen. Kumbe Bwana bado anatenda, bado anasikia. Tatizo ni dhambi zetu. Hilo ni jambo la kwanza tunalotaka kuongea. Jambo la pili linalofanya moyo wa mtu kuwa moyo wa ibada, au linalomkamilisha mtu kuwa mtu wa ibada na ibada halisi, ni maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu. Unaweza ukaniuliza, nikisha tubu sinakuwa mtakatifu? Ni kweli, lakini utakatifu ni process. Toba ni tukio la mara moja. Unatubu, unasamehewa, unahesabiwa haki. Baada ya hapo, kinachofuata unaanza kuyaishi maisha ya utakatifu. Unaanza kuupambania utakatifu. Unaanza kujiepusha na yasiyofaa. Unaanza kutembea katika njia ya haki. Mimi ninaogopa sana ninapogundua Mungu ameniamini, amenipa heshima ya kumtumikia madhabahuni. Naomba niwaambie, hapa madhabahuni Mungu anauelewa utakatifu tu, sio vinginevyo. Haelewi sauti ya kuunguruma, haelewi cheo, haelewi pesa, haelewi uaskofu, haelewi ukurugenzi. Anaelewa nini? Utakatifu. Wanaonielewa nisaidie kusema amen. Na anasema kwenye Petro wa kwanza 1:15. Petro wa kwanza 1:15 anatusaidia kufafanua. Anasema Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Unajua maana ya mwenendo wote? Ukiingia dukani uwe mtakatifu. Ukipanda ndege uwe mtakatifu. Ukienda kijijini kwenu ambako hakuna anayekuona wala anayekujua, endelea kuwa mtakatifu. Ukikopa fedha uwe mtakatifu. Wanaonielewa nisaidie kusema amen. Katika mwenendo wenu, ukiwa chumbani peke yako uwe mtakatifu. Ukiwa bwenini uwe mtakatifu. Ukiwa Japani, kigeuka kushoto weupe, kulia weupe. Sasa usijinyoshe ukasema kuna nini juu hapa sasa, kula bata. Uwe mtakatifu. Kama unanielewa sema amen. Mwaka 2023 mwezi wa kwanza nilimchukua mke wangu nikamwambia twende likizo. Tukaondoka kwenda likizo. Wawili. Nikamwambia tutaendesha gari, tutakapochokea tutalala. Kwa hiyo tukaenda, tukachokea Moshi tukalala. Tukainuka, tukachokea Arusha, tukachokea Karatu tukalala. Tukagundua kule kuchoka ni kwa kukusudia. Tukatoka hapo tukachokea ndani Ngorongoro huko ndani kabisa. Unatoka main road una na nikamwambia mke wangu ninakupeleka kukulaza kwenye hoteli ya kitalii ya 5 star. Kwa hiyo macho yake yanaitegemea katikati kabisa. Tukaona mahema, zile tenti za kitalii. Akaniambia naomba nieleweshe, uliposema 5 star hotel ulimaanisha haya? Sasa hiyo ambao huwa wanajenga zile tenti kulingana na msimu. Sasa ulikuwa ni msimu, wakatuimbia na nyimbo, wanatushangilia. Ni porini katikati, network hakuna. Katikati ya walio vizuri kwa tabasamu. Baada ya salamu zote akaniambia, Pastor, Mungu akubariki, nimefurahi sana kukuona. Nikamwambia unanifahamu? Akasema wewe ni Pastor Timothy Mwita. Nikasema okay. Kumbe kama mwenendo wangu si wote katika utakatifu. Nikasema nataka nikalie bata katikati ya fahamu. Wanaonielewa semeni amen. Kuna mtu ananielewa vizuri? Nimemaliza mkutano wa Injili kijiji kinaitwa Nyamirembe. Nina mkurugenzi, naomba nikubebee begi. Nikamwambia mimi ni mkurugenzi. Akaniambia wewe ni mkurugenzi wa DMS, wewe ni kiongozi wangu kwenye idara, mimi ni mshirika na kufahamu, nafuatilia mafundisho yako, nipe begi. Simjui. Na kutia moyo, uwe mtakatifu katika mwenendo wako. Ukiona hauja. Mchungaji mmoja baada ya kuhubiri muda mrefu, kumbe alikuwa mlevi wa bia, akaminywa, akaamua kupanda basi kilomita 311 aende akanywe angalau chupa mbili akate kiu. Akaenda akafika mpakani mwa nchi yetu na nchi nyingine, naomba nisipataje utapaelewa. Akafika akaangalia vile vigrosari vya pembeni pembeni vya sirini kabisa. Akaenda, ilikuwa majira ya saa 11 jioni, kagizagiza kanaanza. Ya Serengeti ikafunguliwa, mwanaume akapiga akajinyosha shu, maana kumbe ameimiss muda mrefu. Akapiga ya pili chu, akaomba bili, akaletewa, akalipa, akasubiri change. Change ikaja tofauti na matarajio yake. Akamuita yule binti, akamwambia, binti, samahani, mbona change, kwani bia shilingi ngapi? Binti akamwambia, samahani pastor, inaonekana hujanywa muda mrefu.
Akamuuliza, wewe mtoto unanifahamu? Akataja jina lake, akataja jina la kanisa analochunga, na akataja na mtaa kanisa lilipo. Akaambia, nimeshtuka tu kidogo kuona na kuhudumia bia, maana sasa sijaelewa, ila naona kwa sababu dunia inabadilika, inaonekana mambo yamebadilika. Yule baba aliporudi alienda moja kwa moja kwa immediate leader wake, kiongozi anayefuata, kukabidhi cheti. Akasema, niliamini naweza kujificha ninapotenda dhambi, kumbe haiwezekani. Mimi najifunza hapa duniani ni mahali pa miguu ya Mungu wetu. Kama tunazini, tunazinia kwenye miguu yake. Kama tunaiba, tunaibia kwenye miguu yake. Maana yake tunaonwa na yeye tunachokifanya. Na kutia moyo uwe mtakatifu katika jina la Yesu. Jambo la tatu na la mwisho. Moyo wa ibada unajengwa na nini? Au msingi wa ibada ni nini? Ni kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu anapokutana na yule mwanamke pale kisimani anamwambia, naomba maji ninywe. Yule mwanamke anamwambia, mimi ni Msamaria, wewe ni Myahudi. Haiwezekani mimi kukupa maji kwa sababu kwanza hatuchangamani. Yule mama Yesu akamwambia, kama ungejua ni nani anayekuomba maji, na kama ungejua karama, kwa maana ya zawadi nitoayo mimi, mimi ninazo zawadi natoa, na moja ya zawadi hizo ni maji, na maji nikupayo mimi yatakuzuia kuja hapa. Sio kuja hapa ni zaidi ya kuchota maji. Una malengo mawili. Lengo namba moja, maisha yako ni machone, ndio maana unakuja kuchota maji ukiwa peke yako. Lakini lengo la pili, unakuja mchana, masaa ambayo wengine hawachotagi maji. Unakuja ili ukutane na watu ukiwa una ajenda. Mimi niko hapa, ninayo maji, nikikupa maji haya kamwe hutaona kiu tena. Sio kiu ya H2O, sio kiu ya maji haya yanayotengenezwa kwa hewa, oxygen. Maji nitakayokupa yanaondoa kiu ya dhambi iliyoko ndani yako. Wanaonielewa wanisaidie kusema amen. Na baada ya hapo utaanza maisha ya ibada, na haitakuwa ibada ya kawaida. Utaongozwa kwanza na kweli ya neno la Mungu, na pili na Roho Mtakatifu. Na kutia moyo Mkristo mwenzangu na mshirika mwenzangu uliyeko hapa, tunahitaji kutubu, tunahitaji utakatifu, tunahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Unaniambia, Pastor, mimi ninajiona kuna mahali siko sawa, na mimi nataka nitubu leo.